Timu ya taifa yenye jumla ya wachezaji 25 chini ya kocha mkuu Adel Amrouche, raia wa Algeria huyu, imeondoka nchini siku ya jana Agosti 30 ikielekea nchini Tunisia ambako itakita kambi ya maandalizi kuelekea mchezo wake wa marudiano dhidi ya Algeria ambao utachezwa Septemba 7, 2023 nchini Algeria. Sasa kikosi kina jumla ya wachezaji 25 na timu ya Yanga ikitoa wachezaji 7 ambao ni Metacha Mnata, Ibrahimu Hamad, Bakali Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, Clement Mzize, Mudathir Yahya, lakini Jonas Mkude, ikifuatiwa na klabu ya Simba ambayo yenyewe imetoa wachezaji 4 ambao ni Mzamiru Yassin, Kibu Denis, John Bocco, lakini Kenneth Juma, na ikifuatiwa na timu ya Azam ambayo imetoa wachezaji wawili, Sospeter Bajana, Abdul Suleiman. Lakini Geita, Singida, Namungo na Coast zimetoa mchezaji mmoja mmoja, na wengine wote waliosalia ni wachezaji wa Kitanzania ambao wanacheza nje ya nchi wakiongozwa na Mbwana Ali Samatta, Simon Msuva na Abdi Banda. Yes, na wengine wote wameweza kutangazwa siku ya jana. Kikosi kimetangazwa siku ya jana. Naam, hiko ni kikosi cha timu ya taifa chenye takriban wachezaji 25 na kimetangazwa siku ya jana na wana jukumu kubwa mbele yao ambalo ni kwenda kuchanga karata yao dhidi ya mpinzani wao timu ya taifa ya Algeria, na tunaombea kila jema basi wakarejee na ushindi. Naam, mpaka hapo sina la ziada. Ni mimi kijana wako Augusto Tabibu, nikukaribisha kucomment, kulike, kushare, lakini kusubscribe. Hii ni Wispoti TV. Bye bye.